Wilaya, viongozi wote, wasimamizi, kamati ya utekelezaji, kwa nafasi zenu zote, itifaki ikiwa imezingatiwa, lakini bila kumsahau mgeni wetu rasmi ambaye ni mkuu wetu wa wilaya kwa siku ya leo. Mimi ni mjumbe katika mkutano wetu huu, lakini kama mnavyoona nimevaa raba. Napita wilaya zote kuwasalimia, lakini baadaye mkianza kupiga kura na mimi nitakuja kutumia haki yangu ya kimsingi wale ambao tutawakabidhi vijiti kwa miaka 5. Mimi nimepita kusema mambo makuu mawili. La kwanza niwapongeze sana kwa kujitokeza utu, na leo ndio siku ambayo tutawapata wale ambao wamekusudiwa na wajumbe. Lakini la tatu, uchaguzi uwe wa huru na haki. Niwaombe wasimamizi, mnapokwenda kwenye kuhesabu kura, muhakikishe kwamba uwazi unakuwa ni mkubwa sana. Sitaki kusikia lawama na malalamiko kwenye jumuiya ya UWT. Kwa hiyo atakayekuwa ameongoza kwa mujibu wa taratibu na kanuni zetu bado anakuwa kwenye michakato ya vikao, lakini yule ambaye ameongozwa atangazwe kwa haki kwamba ameongoza kura. Nategemea kwamba wanawake wa Arumeru hamtaniangusha, na tumewaletea wasimamizi ambao watashirikiana na viongozi wetu, wasimamizi wasaidizi hapa ambao watasimamia kwa haki. Lakini la mwisho, uchaguzi tunaofanya hatuna ukabila wala udini wala urika wala kwamba huyu alikuwepo na sasa tuwatake wapya. Kura ziamue nani anakuwa kwa kipindi hiki na nani atasubiri muda, kwa sababu ndani ya chama chetu vikao na chaguzi ni nyingi. Baada ya uchaguzi huu tutakuwa na uchaguzi mwingine 2027. Kwa hiyo kwa wale ambao kura hazitatosha, maana mara nyingi hatuwaiti wameshindwa, tunasema kura hazijatosha, tutasubiri uchaguzi mwingine. Lakini niseme wagombea wote na watiania wote ni wazuri, wametumika kwenye UWT, wanafaa kupewa ridhaa. Baada ya kusema hayo, niombe tena kuwatakia uchaguzi mwema, na niombe sasa niondoke, alafu nitarudi baadaye. Nitakapokuja mwenyekiti, basi mtanipa nafasi ya kupiga kura niweze kuendelea kwenda wilaya zingine. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
CCM oye!